Tulipita kwenye maeneo kujionea hali halisi ya michezo hii ya bahati nasibu. Tulipita maeneo ya Tandale, tukapita Kijitonyama, tukapita Mwananyamala, tukapita na Kawe, hasa mtaa ule wa Mzimuni na Ukwamani. Kwenye hayo maeneo tukishirikiana na timu ya kutoka Gaming Board ya Tanzania, bodi ya michezo ya bahati nasibu, tuliweza kukamata mashine zisizosajiliwa, mashine feki, hazilipi kodi, zimewekwa kwenye maeneo ambayo hayajaruhusiwa, maana hadi kwenye maeneo ya makazi. Lakini tuliona na watoto wadogo hadi mida ya saa 4 ya usiku, wenye watoto umri wa kwenda shule wanacheza hiyo michezo ya bahati nasibu. Kwa kweli tulikamata mashine hizi 72 na kuwakabidhi wenzetu wa bodi ya michezo ya bahati nasibu ili waweze kuendelea kuchukua na hatua za kisheria. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba kwenye mitaa yetu ya wilaya hii ya Kinondoni tuna maeneo ambayo watu wanachezesha haya madubu pasipo kufuata sheria, na sheria iko wazi kwamba lazima mtu yoyote anayetaka kuchezesha michezo ya bahati nasibu apate kibali, apate leseni kutoka bodi ya michezo ya bahati nasibu. Na ukipata hivyo leseni lazima uzingatie masharti hayo ya leseni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wana Kinondoni na hasa wale wote wanaochezesha mashine hizi zisizo rasmi, zisizolipa kodi, zisizotambulika na bodi ya bahati nasibu, bodi ya michezo ya bahati nasibu, waondoshe hizi mashine mara moja. Tumeanza kwenye kata 5 na tutaendelea katika wilaya yetu yote ya Kinondoni, kwa sababu tunafahamu michezo hiyo isiposimamiwa vizuri, ikiendelea kuachiliwa kwenye maeneo yetu, itahamasisha uhalifu, itahamasisha tabia ya watu kuamini kwamba maisha unaweza ukapata fedha ukawa na maisha mazuri kwa kupitia michezo hii ya bahati nasibu, tena ile isiyokuwa rasmi. Twendeni tukafanye kazi kwa mujibu wa taratibu na mifumo ambayo ipo, na tucheze bahati nasibu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo anayeendesha aendeshe kwa mujibu wa sheria, na wanaocheza wacheze kwa mujibu wa sheria. Kinyume cha hapo, wale wote wanaohusika tutaendelea kuwachukua hatua pamoja na kukamata na kuhakikisha sheria inachukuliwa kwa wale wote wanaochezesha michezo ya bahati nasibu.
Sheria ya michezo ya kubahatisha inaruhusu watu wa miaka 18 kuweza kujihusisha na michezo ya kubahatisha, lakini anapofanya mtu yote wa chini ya miaka 18 ni kosa la jinai. Sasa sisi kwanza tunapokubaini tunahakikisha kwamba nakuchukulia sheria, lakini vile vile tumeona wimbi kubwa hasa linafanywa na watu ambao hawapo kisheria. Sisi huwa tunawaita illegal operators, wale yani waendeshaji ambao wako kinyume cha sheria. Kwa hiyo hawa mara nyingi ndio ambao huwa wazingatii sheria za nchi, lakini tumechukua tahadhari kubwa sana, kwa maana kwanza kuhakikisha waendeshaji wanazingatia hiyo mahitaji ya sheria ya kutoruhusu watoto chini ya miaka 18, lakini vile vile kuhakikisha kwamba sisi tunatoa elimu kwa umma, kwa wazazi na kwa yote kwamba michezo hii sio kwa watoto. Tunajua kwamba kuna baadhi ya michezo ambayo watoto wanatakiwa kushiriki, kwa mfano michezo ya kukuza biashara ama huduma tunaita promotion lottery. Kwa mfano inapokuwepo mashindano ya kusema mtoto akifungua kizibo cha soda anaweza akajishindia kitu chochote, ile watoto wanaruhusiwa. Lakini kuna baadhi ya michezo ambayo watoto hawashiriki, hata kama ni promotion. Kwa mfano promotion zinazohusiana na pombe, watoto japo ni promotion hawahusiki. Kwa hiyo kuna baadhi zile ambazo kisheria wanahusika, lakini zingine zote hawatakiwi kuhusika.